Ni wajibu wetu kuhakikisha Tanzania inabaki salama, yenye utulivu wa kisiasa, amani tele kwa wananchi wake.
Si mnakijua kitambaa cha taifa letu? Sasa msiende kuzifumua zile nyuzi. Kile kitambaa kinatakiwa kiwe strong, kiendelee kupepea whatever changamoto tulizonazo ndani. Msiende kukifumua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi ni watu muhimu sana kwa usalama na utulivu wa taifa letu.
Maandiko matakatifu yanasema katika Timotheo 1 mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, basi dua na sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote, viongozi wa nchi na wenye mamlaka. Hili ni zuri mbele za Mungu. Tanzania inajiweka mbele za Mungu na kuwaleta Watanzania wote pamoja na viongozi wa kiroho na serikali katika siku ya maombi kitaifa, siku ya kuliombea taifa, viongozi wa serikali pamoja na kuombea uchaguzi wa amani. Ni siku ya Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa pili katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni. Mitume, manabii, wachungaji, maaskofu wote kwa pamoja watakuwepo Leaders kuliombea taifa. Pia burudani toka kwa waimbaji mbalimbali zitakuwepo. Sisi ni wazalendo, tunaliombea taifa letu.